Tunaosema sasa lazima yazingatiwe, na hatutegemei kuona tena marumbano, hatutegemei kuona mambo haya yanajirudia. Simamie utekelezaji wa maagizo yafuatayo ambayo ni maazimio ya Baraza la Mawaziri na yaliridhiwa kwa ajili ya utekelezaji. Kwanza, Kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Pwani, futa hati au barua ya toleo na upimaji wa kiwanja namba 2 kitalu kilichopo sehemu ya Uvinje Saadani chenye usajili wa ramani namba 47522. Umiliki ya barua ya toleo yenye kumbukumbu BAG mkwaju 8318 mkwaju 12 mkwaju KST ya tarehe 4 Machi 2009 na barua ya toleo kwa maana letter of offer yenye kumbukumbu BAG mkwaju 4169 mkwaju 1 ya tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 1996. Mmiliki wa awali Chuma Bakari, mmiliki wa sasa East African Resort Limited, kwa kuwa kipo ndani ya mipaka ya hifadhi na havina maendelezo yaliyokusudiwa. Futa hati hii mara moja. TANAPA mkwaju SANAPA, lipeni fidia yenye thamani ya shilingi milioni 287,631,000 kwa ajili ya mashamba na shilingi 88,805,839 na senti 60 kwa ajili ya maendelezo kwa kaya 17 zilizokuwa zimebaki kabla ya tathmini kupitwa na wakati kisheria. Lipeni fidia ya fedha hizo familia 17, na tusione mwananchi yoyote anarudi katika eneo hili. Namba 3, TFS na mkurugenzi wa halmashauri, makazi 120 makambi ya wavuvi yaondolewe ndani ya hifadhi ya mikoko na kitongoji kifutwe mara moja. Wananchi walio katika maeneo haya wazingatie maelekezo haya ya serikali. Namba 4, mkurugenzi wa halmashauri, ratibu upatikanaji eneo la ukubwa wa ekari 50 kwa ajili ya kaya zitakazohama kutoka kitongoji cha Kajanjo zinazopendekezwa kumegwa kutoka kwenye iliyokuwa shamba la STAMICO, kwa sasa linatumiwa na kampuni ya Sea Salt ambalo lina ekari zaidi ya 2000 ambazo hazitumiki. Kwa hiyo pale maagizo haya ya serikali yaliyoridhiwa, maamuzi ya baraza la mawaziri yaliyoridhiwa na Mheshimiwa Rais, toa eka 50 pale. Lakini mkurugenzi, wale tu ambao wanakaa kitongoji nilichokitamka ndio waende pale, si mtu mwingine. Ni kwa ajili ya makazi ya watu wanaotoka katika kitongoji hicho ambacho kimeondolewa, kitongoji cha Kajanjo. Matarajio yangu na matumaini yangu, mnajua wananchi wanaokaa Kajanjo, wale ndio wapelekwe katika zile ekari 50. Mwananchi mwingine tena kwenye eneo la Sea Salt. Lakini mwekezaji, unapopewa hati ni wajibu wako kulinda mipaka yako. Hakikisheni amruhusu watu waingie mle. Napiga marufuku uharibifu mkubwa unaosababishwa na ukataji wa mikoko, sehemu ambayo ni muhimu kwa uhifadhi wa kingo za bahari na mazalia ya samaki. TFS, simamieni hili vizuri na naamini mna uwezo wa kusimamia na kulitekeleza. Haya niliyosema ndio maazimio ya Baraza la Mawaziri yaliyoridhiwa, tunatakiwa tusimamie utekelezaji wake. Hakuna aliye juu ya sheria, na kama mtaona kuna mambo mengine imempendeza Mheshimiwa Rais kwa kuangalia wananchi wake. Ukweli ni kwamba eneo lilikuwa, kwa mfano, ile eneo lilikuwa lina hati halali, tukavamia, lakini Mheshimiwa Rais ikampendeza angalau mmegewe eka 50, na utaratibu huo usiendelee tena.
Kuvamia eneo lenye hati ni kosa la jinai. Hii ndio mara ya mwisho. Uongozi wa wilaya tusimamie, vyombo vya serikali visimamie. Tunaamini swala hili tumewasilisha kwenu na utekelezaji unaanza mara moja.
Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Bagamoyo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba migogoro imekuwa ni mingi katika maeneo yetu, hususan katika wilaya yetu hii ya Bagamoyo, na kuridhia kuweza kuunda timu ya mawaziri 8 wa kisekta ambao wamepita katika maeneo mbalimbali kusikiliza changamoto mbalimbali na kuona hali halisi ya migogoro iliyokuwepo katika maeneo yetu. Na sisi wana Bagamoyo pia tulipitiwa na timu hiyo mnamo mwezi Machi mwaka jana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na msafara wako, mimi nimefurahi sana. Kwanza binafsi, maamuzi yaliyokuja ni ya haki, serikali imetenda haki katika yote ambayo umeagiza. Naomba watendaji ambao wamepewa majukumu haya wayatekeleze.
Tutaweza kuyafanyia kazi pamoja na wataalamu wa halmashauri. Tukushukuru sana kwa kuweza kufika kwako.